Gari limewaka au
Bado timu inatengenezwa
Gari bado halijawaka. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Na nyinyi mnajua dada mzuri.
kutoka kwa Baba Levo,
Baba Levo eh? Baba Levo amechagua watu bana.
mtu wa maana,
usisahau, lakini gari
gari halijawaka.
Mimi ni muumini wa ukweli.
limewaka au halijawaka?
Ndio.
Kusema ukweli, timu yetu bado lazima tuelezane huo ukweli. Timu yetu bado sana. Timu yetu bado kabisa hatujafikia kiwango tunachokikusudia. Hatujafikia ubora tunaotaka. Na kwa ufupi ni kwamba hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakata hapa hapa tu, lakini ndio ukweli wenyewe. Hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Na ndio maana we are working very hard. Tunafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba timu yetu inasimama kwenye ubora wake. Timu yetu bado tunaitengeneza. Tunashinda and we are very happy and very proud kwamba tunashinda, lakini bado hatujakuwa na ile timu katili, hatujakuwa na ile timu tishio, hatujakuwa na ile timu mafia ambayo inaweza ikampelekea mtu utatoa utoi. Unajua ile inaweza ikamfanya mtu ubaya ubwela mchana kweupe. Kwa mfano mtu kama huyu, timu tuliocheza nayo leo, timu ya shule ya sekondari
Fountain.
hii kama unaikuta Simba iko sawa sawa, huyu Fountain Gate amepona sana bao 8. Sijui umeelewa eh?
Umeona kama ni dhaifu sana.
Ya, si shule ya sekondari hiyo kaka, Fountain Gate. Kwa hiyo unaikuta Simba imekwiva ile yenyewe wenyewe, ile Simba ya ubaya ubwela umekubali. Huyu anakufa goli nyingi kweli kweli. Lakini kwa kuwa tunajitafuta, kwa kuwa timu yetu haijakaa sawa sawa, maana yake ni kwamba hatujafikia ubora tuliokuwa nao. Kwa hiyo bado gari halijawaka kaka. Tukirejea kwenye swali lako, na ukiangalia nini mwalimu anafanya, ana mfano kama mechi hii kikosi cha kwanza ameongezeka Awesu tu, na ni kwa sababu amechukua nafasi ya Joshua Mutale. Maana yake ni kwamba mwalimu anataka kutengeneza timu kwanza ya walau ya first 11 kwa ajili ya kupata ushindi. Baada hapo ndio itakuja mipango ya kina rotation na vitu kama hivi. Kwa hiyo timu yetu bado haijakaa sawa sawa, lakini kwa namna ambavyo tunaendelea improvement ni kubwa sana, na wakati timu haijakaa sawa sawa tunatakiwa kuendelea kushinda, na alhamdulillah tunashinda na tutaendelea kushinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Tunarejea
Prison ndio anafuata sasa.
Nadhani Prison ni mwezi wa 10 kama niko sawa. Kuna ratiba hapa ya FIFA break. Yes, tutapumzika hapo, tutakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Tukitoka hapo ndio tunakwenda kukutana na Samson Mbangula.
Na mna mpango wa kisasi? Mpango wa kulipa kisasi?
Sasa tunawachaje? Mwaka jana wametutia kidonda kinauma mpaka leo. In fact hakitakuwa kisasi, itakuwa ni mechi nyingine nzuri ya kiushindani. It's very early kuanza Vingereza vinakuja tu automatic.
Yeah. Si ushindi huko?
Msabaha ananijulia wewe. Confidence. Ni mapema mno kuzungumzia hiyo mechi kwa sasa. Tunajiandaa kwanza na ratiba iliyopo hapa katikati.
Kwenye kombe la shirikisho, yapi malengo kama Simba na kuna wengine
Kuna swali amniulizi, kuna swali amniulizi, kuna swali
wametoka?
Basi
Tuanze na hilo afu
amniulizi.
sisi tuanze na hilo hilo ambao
litakuja hilo.
Kuna swali amniulizi.
hatukuulizi.
Bwana, unatoa pole kwa wenzetu?
Sawa, tuanze na hilo.
Malengo ya shirikisho unauliza leo wewe, kuna maswali amniulizi waandishi.
Pole pole.
Tuanzie hapo sasa.
Waandishi, kuna swali amniulizi au mnawaonea
Unatoa pole kwa wenzetu?
Sasa ndio nimesema hivi, mipango ya kombe la shirikisho ikoje na kuna wengine ambao wametoka.
aibu? Swali nimelisubia, achana na mipango wewe, mipango ipogo tu.
Wengine wametoka mapema tu.
Kuna swali lianze hapa.
Sawa sawa.
Mnanikatili.
Unatoa pole.
Nimesimama hapa zaidi ya dakika 15, mniulize ile swali. Nilitegemea ndo lingekuwa swali la pili, amniulizi.
Unatoa pole kwa waliotoka?
Swali zuri sana Zuberi Msabaha.
Zuberi Jackson Msabaha.
Jackson Msabaha.
Naam.
Swali zuri sana. I really appreciate hilo swali.
Ndio.
Kusema ukweli wa Mungu,
Eh.
mimi nina furaha sana sana Azam FC kuondolewa na Coastal Union kuondolewa.
Ushatoka. Si mechi wanacheza sasa hivi.
Chagua mwenyewe.
Lolote linaweza likatokea football. Shisha.
Shughuli imeshaisha. Chagua mwenyewe hapo kuweka RIP ama inna lillahi.
Kinachokufanya usifurahie kwa maana ya Azam, ufurahie kwa maana Azam kutoka ni kwa sababu amechukua nafasi yako na Coastal Union wanakosa gani?
Kusema ukweli, nimefurahi mno Azam kutolewa na Coast kutolewa. Nayo furaha ya hali ya ndani kabisa, na atakayejisikia vibaya ajisikie vibaya, lakini ndo ukweli wenyewe huu.
Tuanze na Azam.
Nimefurahi vibaya mno, na hili nitalirudia. Nimefurahi vibaya mno Azam kutolewa, na hili nalisema bila kificho, ndugu zanguni. Nimefurahi Azam kutolewa, nimefurahi na Coastal Union kutolewa. Sababu ya kwanza, tulieni naongea mimi.
Sababu
Sababu ya kwanza, tukianza na Azam FC. Azam tuliwaambia Champions League sio swala la hamu, yani umeshikwa hamu ya kushiriki Champions League. Champions League ni maandalizi na ubora. Nyie hamna huo ubora wa kwenda kushiriki Champions League.
alisema it's not for everybody.
Tuliwaeleza haya mambo mwezi wa 5 mwaka jana. Tuliwaambia nyinyi hamna ubora wa kwenda. Hatukuambia watu wachie nafasi ya pili, na hilo wala halikuwa lengo letu, na sisi wala hatujilaumu kushika nafasi ya tatu. Tunastahili kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Msimu uliopita hata tungeshika nafasi ya 7, sisi kwetu it was okay, kwa sababu tulikuwa tunastahili kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Lakini tukawaambia Azam, hamuwezi Champions League nyinyi, hamwijui Champions League nyinyi. Group stage ya kombe la shirikisho hamjawahi kucheza, hamuwezi Champions League. Acheni hamu, sio swala la kutamani, hamna huo ubora nyinyi Champions League. Wakajitutumua raundi ya nini, preliminary round, watu wameondolewa. Yani kabla sisi hatujaanza hata kucheza, Azam ameshaondolewa Mbande nyumbani kwao mapema vibaya mno.
Karudishwa Mbande.
Na kama mna record, ndio timu ya kwanza kuondolewa. Sijui mnajua hilo eh? Sababu mechi yao si ilikuwa mapema. Ndio timu ya kwanza kuondolewa Champions League, Azam FC msimu huu. Kwa hiyo wameweka record nyingine mbaya kabisa barani Afrika. Ndio timu ya kwanza kuondolewa. Kwa hiyo tumefurahi mno wao kuondolewa sana, kwa sababu tulichowaambia kimekuja kutokea hivi sasa. Na wao wenyewe walisema Champions League is not for everybody. Champions League sio ya kila mtu. Kweli wameamini Champions League sio ya kila mtu. Coastal Union wao na wenyewe nimefurahi, sababu hapa katikati walituletea mtima nyongo, kasema okay, acha tuombe dua zetu.
Ubaya.
Walituletea ubaya, sisi tumewaletea ubwela. Tumewalipa mchezaji na wao tumewalipa, alafu wakarudisha hela yetu. Tukasema malipo ni hapa hapa, chali kula tatu kavu, ubaya ubwela.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Lakini mtazame mtu kama Jean Charles Ahoua. Ukimwangalia Jean Charles wa mechi ya Tabora alikuwa anakosa hali fulani ya kujiamini hivi, alikuwa kama ana wasiwasi hivi katika mchezo wake. Mtazame hii leo Jean Charles Ahoua amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Achilia mbali maajabu aliyofanya hii leo ya kutoa pasi ya goli na kufunga goli kali na goli bora la raundi ya pili. Mtazame kiwango chake. Lakini kama haitoshi, namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu. Najua Jean Charles yeye ndio kiungo mchezeshaji, ndiye ambaye anaichezesha timu. Kwa hiyo ubora wake ndio ubora wa Simba katika siku husika. Leo amefanya maajabu makubwa sana, lakini namba zake zinatisha. Jean Charles Ahoua tumefunga mabao 7 mpaka muda huu Simba Sports Club. Yeye peke yake amehusika kwenye mabao 3, kwa maana kufunga bao 1 na kutoa asisti mabao 2. Mungu atupe nini wana Simba? Tumempata kijana ana uwezo wa hali ya juu, na goli alilofunga leo Ni goli la MVP. Amewachukua watu sita, akawapunguza, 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 akamwangalia mlinda mlango amekaa hovyo, akaweka kule goli. Kwa hiyo ameimprove pakubwa. Kingine ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu hii leo kwenye upande wa ubora ni Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, hatimaye amefunga. Wow. Ni jambo la kufurahisha kumuona Steven anafunga. Kwa nini? Kwa sababu inamuondolea pressure aliyokuwa nayo. Asikwambie mtu, ushambuliaji ndio nafasi yenye pressure kubwa zaidi kwenye mpira, kwa sababu ni nafasi ambayo mtu ni rahisi kukujaji. Yaani mtu hata kama hajui mpira kwa kiwango gani, lakini ni rahisi kusema yule mshambuliaji hajui boli, kwa sababu wanachokiangalia ni magoli. Sasa kama mshambuliaji hafungi, maana yake ni kwamba anakuwa na mzigo mkubwa na anakuwa na pressure kubwa. Sasa kufunga kwake kuna faida mbili. Faida ya kwanza, inamuondolea yeye pressure aliyokuwa nayo kwamba okay, kumbe ninaweza nikafunga. Lakini vile vile inaondolea pressure mashabiki. Mashabiki wa Simba pamoja na timu kupata mabao matatu, mabao manne, lakini kama mshambuliaji kinara hajafunga hata bao moja, bado anakuwa na kiu ya yeye afunge. Hatimaye amefunga kileo, maana yake na mashabiki vile vile japo mtupu, mashabiki wameondokana na ile pressure.